Nitapanua ghala, nitaweka nafaka yangu, nitaweka na vitu vyangu vyote nilivyo navyo, kisha nitaiambia, e nafsi yangu, kaa chini ufurahi. Na Kristo anamalizia kwa kusema, ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Wapendwa ndugu zangu, kuwa na mali siyo dhambi. Kuwa na mali ni sehemu ya baraka, ni sehemu ya mtu kupata usitawi, ni sehemu ya mtu kukabiliana na changamoto zake, ni sehemu ya mtu kuonja furaha ambayo daima Mungu anampatia. Lakini kosa linakuja pale ambapo mtu anaiabudu mali badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana tunashuhudia magomvi mbalimbali ya kifamilia, magomvi mbalimbali katika jamii, magomvi mbalimbali katika vikundi yanayopelekea wakati mwingine mauaji ya kutisha, yanayopelekea chuki za kutisha, kisa tu kugombania mali, kugombania madaraka au kugombania umaarufu katika jamii. Na ndiyo maana katika somo la kwanza mhubiri anatuambia kwamba ni ubatili, kila kitu ni ubatili. Maana ya ubatili kwa tafsiri ya haraka haraka ni kuwa na mafanikio ya bure, ni kuwa na kiburi, kwamba inawezekana mtu ukajilimbikizia vitu ulivyofanya kazi ulivyo navyo, lakini kesho na kesho kutwa akaja kula lile jasho mtu mwingine, wewe pamoja na juhudi yako kuifanya yote ikawa imeishia hapo. Na yote haya anaita ubatili. Ndugu zangu wapendwa, sisi Wakristo tunapewa nafasi kubwa sana ya kuona ni kwa namna gani ya vile tulivyo navyo vina uhusiano na Muumba wetu, kwamba tumewekwa kuvimiliki vile kama dhamana ya kuendeleza ukarimu na upendo wa Mungu kwa wale wanaotuzunguka. Na ndiyo maana tunafundishwa vizuri sana katika maisha yetu kwamba chochote unachopata, mafanikio yako yote unayoyapata, basi daima kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwa njia mbalimbali. Tunatoa kwa njia ya zaka, tunatoa kwa njia ya shukrani, tunatoa kwa sadaka mbalimbali kwa hudumia wahitaji. Yote haya yanaonyesha kwamba kile ambacho Mungu ametupa kama dhamana ya kukimiliki tunapokuwa hapa duniani, basi tukitumie pia katika ukarimu, tuache uchoyo. Ndicho tunachofundishwa. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa mahali, akawa anapita mtu anaomba. Sasa walikuwa wamekaa watu pembeni. Sasa mmoja akasema, mi waga sitoi sadaka kanisani, mi waga nasaidiaga huko. Sasa sijui nyinyi mtapima, sijui ndio namna bora ya kutumikia au namna gani, lakini kimsingi mali tulionayo au chochote tulichonacho tunapaswa pia kukiwekea kikiwa ni sehemu ya kuendeleza utume katika kanisa. Ndiyo kazi tuliyopewa kwa ubatizo wetu. Mtume Paulo kwa Wakolosai anatupa namna bora zaidi ya kutusaidia katika vile Mungu alivyotujalia kama baraka, vitusaidie kwenye kuunganisha maisha ya hapa duniani